Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe. Wala usiseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuepuke sana mihemko ndugu zangu. Naomba niwaase kitu kimoja, naomba sana niwahusie kitu kimoja. Tuwe makini sana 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 na dunia ya sasa kwenye tiba, kwa sababu kila mtu sasa hivi anajua, kila mtu ndiyo kiboko, kila mtu yeye ndiyo mwisho, kila mtu yeye ndo anaweza kuliko wengine. Sasa hayo maneno ni maneno mabaya sana kwa mtu mwenye akili. Unajua, tusiwe wazungumzaji sana, tufanye kazi sana. Yaani uzungumzaji sio vitendo, ndugu zangu, nataka niwaase tu hicho kitu. Sasa kazi ya tiba hii ina watu wengi kuliko hata matokeo yake. Yaani kila mtu anajua tiba sasa hivi. Hii ni hatari kubwa kwa wale ambao wanaotaka kupata faida kwenye tiba. Yaani sio kusikiza maneno, kupata faida kwenye tiba. Inshallah, nawahusia sana, kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana mtu anayekwambia kazi ya tiba ni rahisi. Epuka sana mtu anayekwambia tiba ni simple sana, ni rahisi sana, unafanikiwa, tufanye tu hivi ni hivi. Tiba ina kanuni, misingi na sheria, na usipofuata hautafanikiwa. Hakuna usasa kwenye tiba, mtu asikudanganye, hakuna usasa. Usipofuata hautafanikiwa. Na ndio kundi la wengi wapo sasa hivi, kwa sababu wanapenda shortcut na haraka haraka. Inshallah, pima kwanza kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Sasa inshallah, ukitaka kutengeneza nsamba, hii ni nsamba kiboko sana. Andaa vitu hivi, dawa hizi uandae dawa original, usinunue dawa za madukani. Chukua dawa inaitwa mkundanya, chukua dawa inaitwa makusanya, chukua dawa inayoitwa mkubashengelo, chukua dawa inayoitwa mwelekela, kisha chukua kimbunga, uchafu ule wa kimbunga wa juu ambao unaokuja. Kisha chukua nkumbula. Hii nkumbula iko ya mti na iko ya wadudu. Chukua vyote, ya mti na ya wadudu. Kisha chukua kasela original, sio kasela za kununua. Kisha chukua pangaa, pangaa ya mti mkubwa. Pangaa ni ule mti ulioota juu ya mti mwingine, huo ya mti mkubwa. Chukua mchanga wa njia panda kubwa, kisha chukua na mchanga, chukua na mchanga wa masoko makubwa. Kisha chukua ua la mti wa mkuyu, kisha chukua kikoromo cha simba, chukua na ubongo wa simba. Hivi ni vizimba vizito sana kwenye nsamba ya mvuto. Kisha chukua dawa inaitwa mvuto na itinginya, chukua na pesa kubwa ya nchi yako. Dawa zote hizi ndugu zangu zichanganye pamoja, ne ziwe kavu zote, afu twanga upate unga zote, alafu zichanganye pamoja na hiyo pesa kubwa ya nchi yako. Baada ya hapo, chukua asali ya kutosha original, sio za kununua masokoni. Chukua na mafuta ya ngekewa, chukua na kizimba cha ngekewa chochote kile, iwe original ngekewa. Changanya pamoja kwenye yale, kuna hiyo asali. Hasira hiyo nyingi weka humo. Baada ya hapo, tafuta kibuyu kikubwa au chungu kikubwa. Ndo kanuni ya nsamba ya mvuto. Ukishaandaa hivyo, ndugu yangu, utaviweka vitu vyote humo vyote. Hiyo dawa hakikisha uichanganye vizuri kila siku, ianike juani ndani ya siku 7. Mfano umeitengeneza leo, iweke juani siku 7. Kila siku unaitoa nje kabla ya kuitumia, na ile pesa kubwa yote umeweka humo humo. Baada ya hapo, ndani baada ya siku 7 sasa hiyo dawa yako itakuwa tayari. Lakini inapendeza kila baada ya siku 3 au siku 4 unaitoa juani, inapigwa na jua, inakuwa na nguvu kubwa sana. Unajua hivi vitu tufundishe watu wapate faida. Sio mtu akwambie nunua sijui nini.
Andaa kitaalamu upate faida. Mganga akwambii chukua we fanya, huyo sio mganga ndugu zangu. Mganga akwambii chukua fanya. Narudia tena, mganga anaandaa dawa kitaalamu. Ni sawasawa wewe uende kwa dokta hospitalini, dokta akwambie eti sasa wewe umeenda kupima, wewe mwenyewe jipime, alafu dokta hospitalini akwambie wewe mwenyewe chukua paracetamol. Hapana, dokta anakupima yeye, anakuandikia tiba yeye, wewe uende unapata tiba kutokana na maelekezo ya dokta. Ndio kanuni ya tiba. Inshallah, baada ya hapo kuandaa hiyo dawa yako ndugu yangu, hiyo dawa yako sasa utakuwa unapaka, unaweka kwenye mafuta, utakuwa unamchanja mtu sehemu husika kwa sababu ya mvuto, utakuwa unamwekea kidogo sehemu anakwenda kukoga. Ni hatari sana yani ni dawa kiboko, achanje kwenye ulimi, kwenye paji la uso, aweke kwenye biashara yake, ni bonge la mvuto. Wengi wa inshallah nishawatengenezea, wanajua mziki huu. Dawa hizi ukizihitaji inshallah zipo. Sheikh Igwe, vitu ninavyovitoa nina ambavyo naviandaa mwenyewe kitaalamu, sio kwamba nakwambia nunua. Mganga wewe bwana, dawa sio za kununua, uongo. Sheikh Igwe 888.